Nakuru City.
Lakini sasa venye uliearn hiyo do inakaa kuwa na kitu ya appreciate value. Hiyo ndio kitu iko
Nakuru City is beautiful, man. Ukisimama hapa hivi unaweza cheki milima, lake, alafu tao iko pale hivyo milimani, eh? Nairobi Highway iko hapa hivi. It's a very beautiful place. Nilidiscover hii place in 2020, time ya corona, where tulikuwa under lockdown. So when nilidiscover hii place, I always used to come here kubangaiza, get my thoughts right. It's a very beautiful view of the town, and it's one of my favorite spots in Nakuru. So kama hujui, come, na ni free. You can come and hang out here, chill, picnic, get your mind right. Place supu sana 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 sana. Niaje niaje, hope mko poa. It's another beautiful day, maze. Na leo mazee, vile nimepita hapa nikasema, apart from telling you about how beautiful this spot is, ni poa pia niwaambie kitu fulani yenye niliwatch Mike Tyson. For the younger generation, hamwezi jua Iron Mike. Iron Mike alikuwa boxer fulani noma sana, no, noma sana. Mike alikuwa monster kwa ring. Alikuwa anachapa watu in 10 seconds, 5 seconds, amemalizana na vita nini. Iron Mike was ruthless. Alikuwa mse mbaya na alikuwa mse gang affiliated, alikuwa mse, yani tu alikuwa mse ako tu pabaya. He was everything negative about him, but the positive thing is he was a great boxer. Yeah? Na Mike Tyson amesema kitu mazee, na nimesema lazima ni share. It's about happiness. What is happiness? Where do you find happiness? Chekini hii clip yake.
You and Mike, did anybody ever try you in prison?
Listen, I'm just very grateful that I'm just a cool guy. I'm a good person. I treat everybody nice. I had the best 3 years of my life in prison.
Right. Wow.
Yeah.
That's interesting for you to say that, bro, because you had millions.
I had peace, though.
Over the $30 million for one fight, Jay-Z's lying.
Hey, listen, can I tell you something? That don't mean nothing when you don't have your peace, your stability, and your balance. You don't give a fuck. You don't even want it. You want to give it to somebody else.
Yeah.
You need your sanity to dictate any part of life. Because, you know, God, I always tell people, God punishes you by giving you everything you want. See if you can handle it.
And did you?
Oh, I didn't handle it well at the beginning, but I never gave up. I'm still trying now. I never been able to handle it. I'm not able to handle it now, but I'm still trying. I'm still learning. I didn't give up. I got off the fence. I made mistakes.
Mike Tyson anasema he used to think happiness ni vitu zenye uko nazo. Alikuwa ananunua manyumba, ananunua magari, alikuwa na madem kibao, eh? Alikuwa anatafuta happiness kwa vitu. Anasikia the latest car ashabuy, anasikia the biggest house anabuy. Kama keja yake ilikuwa big sana, 50 Cent hata alibuy, akasema hiyo ilikuwa too big. As in, alikuwa anakaa hivi anafikiria nikitembea kutoka hapa mpaka huko, man, siku itakuwa imeisha. So he bought the biggest house, alikuwa na the latest cars na alikuwa na madem kibao. Because he was seeking happiness in those things. Alikuwa anatafuta happiness kwa hizo vitu and he never found it. Hiyo time yote alikuwa famous, hiyo time yote alikuwa na do, anasema hakufind happiness mahali popote. Alitafuta na hakupata kwa hizo vitu. Na pia kuna interview akafanya tena,
Listen, if you think a lot of money is going to make you happy, you You never had a lot of money before.
So what do you value now? What's at the top for you to value?
Me, my children, my whole barometer of life. Yeah, that's the money, oh no.
Iron Mike amesema wasi waliiba vitu zake, wasi walichukua vitu zake, walichukua mali, hiyo mali, the wealth, the material wealth alikuwa nayo, wasi waliiba, akabaki nil. Na hiyo ndo time kwa life yake akapata peace. Nakumbuka vile tumeanza hii episode tumesema alikuwa anatafuta happiness kwa vitu, hakupata. Venye hizi vitu zimeibiwa, watu wameziiba, wamezichukua, wamezigather, hana. Hiyo ndo time akapata peace kwa life yake. When he had nothing, he had peace. Unaget? Sasa kuna tena hii ingine tena.
Life is beautiful, but you have to accept the good and the bad as being beautiful. You can't accept the good, oh, this is beautiful. Then we lose somebody, oh, life sucks. Life is beautiful because life gives us the ability to just know them on our journey in life. We met them. We loved them. We cared about them. They cared about us. That's the purpose of life, just to enjoy what we had, what we journeyed through it. Yeah, my pleasure, brother.
I needed it.
We all do. Because sometimes we don't understand, like, what is this thing? What is my purpose? Why am I here? Why do I have to go through this pain? Why do I have to go through this fear all the time? Why can't it just be peaceful all the time? Then it wouldn't be life. You know, it wouldn't be life. We have to take life at its terms, life on life terms, not our life on our terms. You know, we have to live life on life terms, not on our terms.
Hapa hivi amesemaje? Iron Mike amesema, ne? Alitafuta hii happiness kila mahali, alirandaranda, alirandaranda akitafuta happiness. But eventually alipata happiness wapi? Hapa. It's a mental state. Wewe utajimake happy, wewe utaamua nini na kumake happy. And once you decide what makes you happy, you will pursue that path to happiness. Iko hapa. Si material, si ati magari, si ati madem, si ati manyumba. Hizo ni feel good things. Ni vitu zitafanya feel poa. Alikuwa na discuss kwingine hapa hivi na wife tukasema, the day you acquire something umekuwa ukitaka, itakuwa very exciting. But after 2 days utashinda, hii kitu mazee nilitafuta, nimeipata, alafu utaanza sasa kuanza kupursue the next thing, sababu hii excitement yake ishaisha. So happiness yako isikuwe determined na vitu. Juu vitu zitakuexcite tu kiasi. Happiness yako ni mental pattern yako. Nini inakufanya ufeel happy? Nini inakufanya ukuwe fulfilled? Hiyo kitu inakufanya ukuwe fulfilled, hebu ichase, hebu ipursue. Mimi kama leo nimetoka hao, nimekaa hapa hivi na nacheki hii view. Niko happy. Niko happy kukaa hapa na kufanya hii positivity story. It's something that makes me happy. I enjoy doing it. And like I told you, mse mmoja tu akibambika na hii message, hii message ikiturn tu mse mmoja around, mimi nimeachieve. Nimeachieve na niko happy. So happiness is your mental state. Nini na kumake happy? Happy, ile genuinely happy. Useme ati ni kuacquire. Juu utaacquire. Na utaacquire na uzidi kuacquire, but will you be happy? Kuna watu wako na do, lakini they are the saddest people in the world. Kuna watu wako na the biggest houses, but they are loneliest people in the world. Pursue your happiness, look for it. Jua kitu inakumake genuinely happy. Si lazima ikuwe monetary, si lazima ikuwe material. Inaweza kuwa tu kitu tu, watoi, nini, wife, nini, something that makes you happy. Pursue it. Iron Mike ametuambia he sought for it in things. Things never made him happy. When things disappeared, he was at peace. Na mang'ombe huku hivi wazee hazijuani. Pia hizo zinapenda hivi view. Yeah, unasikia? Anasema he pursued happiness in things, hakupata. When those things were taken away, akafind peace. But eventually akadiscover happiness yake ni hapa. Na hata ukicheki vile Johnson anasema akikuwa na watoi wake, akikuwa na magrandkids wake, he is the happiest person in the world. He is a child. Na hiyo ndo happiness sasa. So pia wewe tafuta happiness yako, pursue it.
and enjoy it to the fullest. Ama vipi? Tafadhali subscribe kwa page yetu ya Positivity Stories pale YouTube. Tafadhali follow us on our social media pages. Talk to us, criticize us, acknowledge us, appreciate us, tell us stories, tell us people who have stories, tukuje pia tusikie stories zao. So I think it's important to share these stories to make the society a better place. On top of that pia tuna merchandise, eh? Water bottle kaa hii hapa hivi, kitu kali sana. Tafadhali chukua moja, na when you acquire something from us, we use that to help other people in society, si ndio? So tafadhali, Positivity Stories leo inasema seek your happiness and pursue it to the fullest. Ama vipi? Positivity always. Peace.